Mtazamaji wa Global TV, siku ya leo ya Jumapili hii kumekuwa na hali ya sintofahamu baada ya kukutwa kwa mwandishi na mhariri wa kampuni ya The Guardian Limited ama gazeti la The Guardian ambaye anajulikana kwa majina ya Finnigan Simbeye maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam. Watu wamekuwa na maswali tofauti tofauti na majibu tofauti tofauti, lakini Global TV tumeona tukukutanishe na kamanda wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni, Jumanne Muliro ambaye hapa atatufafanulia kidogo na tuweze kupata undani kwa nini tukio hili limetokea. Habari mheshimiwa.
Nzuri.
Nakuona kamanda.
Ni moja ya majukumu yetu sisi kuwepo.
Mpaka Jumapili huko kazini.
Jumapili ni siku za kawaida kwa upande wetu sisi, haina tofauti na Jumatatu, Jumanne wala Alhamisi.
Kumekuwa na hali ya sintofahamu, wananchi wengine wanaonesha hali ya kucomment kwenye videos ambazo zimepandishwa kuonesha hofu, wengine wakitoa comments tofauti kwamba ni watu wasiojulikana pengine wamejaribu kumteka mhariri huyo na kumfanyia hivyo.
Kwanza huu msamiati wa watu wasiojulikana naona watu wanapenda sana kuutumia, na Watanzania siwashangai kwa sababu wamekuwa ni watu wa misemo ya mara kwa mara. Lakini kwa kifupi, jeshi la polisi linafanya kazi kwa kuziangalia facts jinsi zilivyo. Hakuna ubishi. Mtu anayeitwa Finnigan F. Simbeye ambaye kwa mujibu wa kitambulisho chake imebainika kwamba ni mfanyakazi kwa maana ya mwandishi wa habari wa gazeti la Kiingereza la The Guardian, alfajiri ya leo amekutwa akiwa amelala maeneo ya Bunju A. Bunju A ni moja ya eneo ambalo liko katika himaya ya mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Kwa hiyo taarifa zile baada ya kuzipata, kwa sababu tumehamasisha sana swala la ulinzi shirikishi, swala la ulinzi na usalama limekuwa miongoni mwa kila Mtanzania ambaye anaishi kwenye eneo letu. Kwa hiyo tulipata taarifa ile na tulituma askari. Askari walikwenda wakakuta mtu huyo, wakamkagua, yani ukaguzi wa awali unapofika eneo la tukio, yani examination of the scene of crime. Tuliona kama ni tukio kwa mujibu wa taarifa. Ikaonekana yule mtu hajitambui, lakini taarifa za awali za maafisa waliofika pale walimuona alikuwa kwenye mazingira ya hali ya ulevi, yani hali ya ulevi kwa maana ya harufu ya pombe, na mtu alikuwa hajitambui. Kwa hiyo moja ya majukumu tunayoyafanya sisi tukikutana na hali ya namna hiyo, bila kujali yeye ni nani, kwa sababu tumeshakutana na watu wa namna hiyo mara kadhaa, hasa siku za mwisho wa wiki. Kwa hiyo tulimchukua na kumpeleka kwenye hospitali ya taifa ya Mwananyamala kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Ukiangalia kwenye picha ambazo zimetrend mtazamaji kwenye mitandao ya Facebook, Instagram na kadhalika, inaonyesha kwamba huyu mwandishi ama mhariri wa gazeti hilo la The Guardian amelala chini na wengine walivyoona ametandikiwa labda magunia ama mfuko wa sandarusi kwa lugha ya Kiswahili. Wengine wamepelekea wanatoa comment pengine labda alikuwa katika harakati za kutupwa kokobichi. Lakini je, vipi kuhusiana na jeraha ama ile michirizi ya damu? Je, katika taarifa za awali mmepata taarifa pengine amepigwa?
Mimi nafanya kazi kwa kuiangalia hali halisi. Uchunguzi wa awali wa polisi waliofika eneo la tukio wamethibitisha kwangu kwamba mtu yule hakuwa na jeraha lolote, na hiyo michirizi unayoisema mimi kwenye picha sijui imetoka wapi. Kwa hiyo uchunguzi wa awali umenionyesha mtu yule alikuwa kwenye hali iliyoonyesha kulewa kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo mimi kama afisa wa polisi jukumu langu ni kuchunguza kilichomfanya akalewa kwa kiwango kile ni kitu gani, na labda alilewa wapi. Ni vitu ambavyo kimsingi lazima vichunguzwe, na sisi huwa hatupendi kufanya vitu kwa hisia. Msimamizi mzuri wa sheria ambaye anafanya kazi katika jeshi la polisi, miongoni mwa sifa anazotakiwa kuwa nazo ni kutofanya kazi kwa kusukumwa na hisia. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kumchukua Na kumpeleka hospitali, na hakika watafanya uchunguzi wa kitaalamu kwa sababu hizo ni idara zingine ambazo mimi sijasomea, na kwa vyovyote tutapata taarifa nzuri, na hapo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kuelezea jambo kuhusiana na huyu mwandishi wa The Guardian.
Mitaa mingi ama mitaa tofauti tofauti, mtazamaji, kuna baa nyingi sana sana, sehemu ambazo watu kaa kufanya starehe kwa ajili ya kupata vinywaji vya baridi, ama nitumie lugha hiyo. Umesema kwamba kwa taarifa za awali wamekuta mwandishi huyo akiwa amelewa tena kiwango kilichopitiliza. Je, kwa taarifa za awali katika wale maaskari ambao mliwatuma kwenda kufuatilia kwa ili kuweza kupata taarifa za mwanzo, je, walipata taarifa yote kama pengine alikuwa kwenye baa za pale karibu?
Kitu cha mwanzo ambacho tunakifanya tukifika kwenye mazingira ya namna hiyo ni kuhakikisha kwamba tunayaokoa maisha ya mhusika kwa kupeleka kwa wataalamu ambao wanajua jinsi gani wanaweza kumrudisha kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo huwezi kuanza kukimbilia sasa kuchunguza, kutafuta baa au nyumba au eneo ambalo linaweza kuwa ni chanzo cha yeye kuwa kwenye hali ile. Kwa hiyo priority sisi tuliweka kumpeleka hospitali ili tuone hali yake inarudi vipi, na baada ya hapo uchunguzi utafanyika.
Lakini kuna wasamaria wema ambao au maaskari ambao mliwatuma walikuta tayari wasamaria wema angalau wameshamtoa kwenye hali ya matope aliyokuwa nayo, wakamlaza kwenye gunia ama mfuko wa sandarusi. Pengine labda walitakiwa kuwauliza wale wasamaria wema kama wana information zozote ambazo wamezipata, aidha kuna mtu anamjua au pengine kuna mtu alimuona usiku akiwa kwenye baa ya pale.
Unajua, uchunguzi ni swala ambalo linahitaji utulivu, linahitaji umakini na halihitaji majibu ya haraka kama vile hesabu ya 1 jumlisha 1 unaipata 2 haraka. Sisi tutachunguza na tutapata majibu. Tutamjua huyu Finnigan Simbeye ni nani, maisha yake yakoje, kazini kwake anafanyaje, je, hili swala ambalo sisi tumeliona kule Bunju A la kumkuta akiwa kwenye hali ya ulevi kama nilivyoelezea, je, kazini kwake wanamjua? Je, ni swala geni kwao? Na kama sio geni, kwa nini watu wengine labda wanashangaa? Lakini familia yake ikoje, inashangaa kusikia huyu mtu kukutwa akiwa amelewa kwenye kiwango kile? Kwa hiyo ni rahisi sana kupata majibu ya swala ambalo watu wengi wanalishangaa.
Kwa hiyo kamanda, unawaambiaje wa Tanzania kwa wale ambao wengine walikuwa wameshaweka mawazo kwamba huo mfuko wa sandarusi pengine alikuwa mbioni kwa ajili ya kwenda Coco Beach na yeye kutupwa, ama wengine wanahisi alitekwa na watu wasiojulikana wamempiga wakamtupa. Watu washike lipi sasa?
Tuache mfumo wa kufanya kazi kwa hisia. Linapotokea jambo ni vizuri kuwahusika wataalamu wanaohusika na jambo hilo kulitolea maelezo. Tusifanye kazi kwa hisia. Nadhani mara kadhaa sisi ambao ni wasimamizi wa sheria, hasa siku za mwisho wa wiki, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, huwa hatushangai kumkuta mtu amelala kwenye gari saa 7 na alfajiri ndio akakurupuka. Na wananchi wanatupigia simu kwamba kuna mtu tunamuona hapa muda mrefu. Tukifika pale ukilazimisha kufungua mlango unakuta mtu yuko kwenye hali ya ulevi. Na baadaye tunachukua hatua za kisheria, lakini pia unakuwa ndio mwisho wa ile taarifa. Lakini pia hata vijijini, hata maeneo mengi, watu kulewa na kutojitambua na kuanguka ni masuala ambayo huwa yanatokea. Lakini kwa huyu siwezi kuliongelea kwamba ilikuwa vipi, kwa sababu ni swala ambalo bado tunalichunguza. Lakini si ajabu kwa mtu yoyote akinywa pombe na pombe ya kiwango cha juu, na itategemea umenyoa wapi, ukatembea na baadaye ukajikuta umelala. Mara kadhaa watu wanalala nje ya nyumba zao, mara kadhaa watu wanalala barabarani, wakizinduka wanaendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo ni swala ambalo linahitaji uchunguzi, na sioni ni kwa nini watu wamekimbilia kwenye hisia tofauti badala ya kutuuliza sisi na baadhi ya watu waliowahi kwenye eneo la tukio tukawapa maelezo.
Labda kuna sheria ambayo inaonyesha kwamba mtu akilewa sana kupita maelezo mpaka kufikia hali ya kutojitambua ipo, na yani wanashtakiwa watu wa design hiyo, na kama ipo mbona inaonekana haina nguvu sana? Kwa Kwa sababu umesema si jambo geni kwa watu kulewa, kuanguka, wengine wakajikuta wanapata majeraha kutokana na ulevi, wakajigonga pengine kwenye vitu vyenye ncha kali au kwenye jiwe. Hii imekaaje?
Kwa mtu ambaye ameishi Tanzania vijijini na mijini, watu kulewa na kutojitambua ni miongoni mwa masuala ambayo yanajitokeza mara kadhaa. Yanajitokeza mara kadhaa, na inapobainika huwa zaidi tunaiangalia sheria inasema nini, kwa sababu kwa mujibu wa kumbukumbu zangu sikumbuki kifungu cha sheria, lakini kulewa na kufikia hali ya kutojitambua ni kosa la jinai, ni kosa, na hasa ikithibitika pakawepo vielelezo kwamba umekuwa katika hali hiyo, basi hatua zinachukuliwa za kisheria. Lakini ikibainika ni mambo mengine, pia uchunguzi unaendelea.
Kwa hiyo tutegemee nini? Kwa sababu umesema ipo sheria ambayo inashtaki watu ambao wanalewa kupitiliza mpaka kufikia hatua ya kutojitambua. Na umesema kwa taarifa za awali inaonyesha mwandishi na mhariri huyu wa gazeti la The Guardian kwamba taarifa za awali kwamba ameonyesha alikuwa amelewa. Je, mtamchukulia hatua kwa kumshtaki kwa kutumia sheria kutokana na ulevi pengine uliopelekea tatizo hilo?
Nimesema taarifa za awali kwa maana ya afisa wa polisi wa kwanza kufika eneo la tukio, yeye alivyomsogelea na kumsikiliza kwa maana ya hisia, aliisikia harufu kubwa ya pombe. Sasa ni pombe aina gani au ni kilevi cha namna gani? Hakuwa na vipimo. Ndio maana tumempeleka kwa madaktari kwenye hospitali ya Mwananyamala watusaidie kubaini kwamba huyu mtu amelewa nini, ni kitu gani kimemfanya akawa kwenye hali ya kutojitambua.
Kwa hiyo akishabaini,
Na kuanzia pale tunafanya uchunguzi.
kwa hiyo ikibainika ni pombe baada ya vipimo kutoka hospitali ya serikali ya Mwananyamala, mtamshtaki?
Sisi tutamhoji na kwa vyovyote, kama unavyofahamu, tunafanya kazi kwa kuzifuata sheria. Moja ya kitu muhimu sana katika uchunguzi ni kutotaka kumhukumu mtu kabla ya kumsikiliza. Kwa hiyo akipata ahueni, miongoni mwa kazi tutakayoifanya ya kiupelelezi ni pamoja na kumhoji. Kumhoji tupate mtiririko wa kilichotokea dhidi yake, na hizo ni miongoni mwa kanuni muhimu sana za kutenda haki, yani principle of natural justice. Mtu hutakiwi umhukumu au conclude jambo kabla ya kumsikiliza. Sisi kwa upande wetu tumeyaona hayo, lakini pia tutatoa fursa kwa yeye akipata nafuu tumsikilize anasema nini. Lakini kwa hatua za awali pia ni kosa kwa watu wengine kuconclude kama hayo mliokuwa mnayasema kwamba labda ametekwa au anataka kupelekwa sehemu fulani. Pia ni kosa kurukia kwenye hitimisho la namna hiyo. Ndio maana hata mimi mwenyewe naendelea kuchukua tahadhari kwamba lazima tufanye uchunguzi tumalize, lakini taarifa za awali zimetuonyesha hali ya namna hiyo ambayo kimsingi lazima niseme.
Na mtazamaji wa Global TV, hiyo ilikuwa ni exclusive interview na kamanda wa mkoa wa kipolisi Kinondoni RPC Jumanne Muliro Jumanne, ambapo amejaribu kufunguka na kutoa taarifa za awali ambazo zinaonesha sababu ama baadhi ya sababu zilizopelekea mwandishi na mhariri wa gazeti la The Guardian kutoka kampuni ya The Guardian Limited Finnigan Simbeye ambaye ameokotwa na Wasamaria wema maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam alipokuwa amelala chini. Hivyo tumeona kamanda anasema alikutwa kwenye matope, kwa hiyo Wasamaria wema wakachukua wakamlaza kwenye mfuko wa sandarusi. Hivyo amefafanua hata kwa wale ambao walikuwa na hisia tofauti, nadhani mmeweza kumsikiliza katika interview hii. Mimi ni Catherine Kahabi, lakini kumbuka kuendelea kupata exclusive interview kama hizi, breaking news, yani habari za papo kwa papo, bila kusahau vipindi vingi na habari ambazo zinakuwa zimetrend. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kumbuka Facebook, Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online na upande wa Twitter tunatumia Global Habari. Lakini kupata app yetu ya kijanja itakuwezesha wewe kupata vitu vyote hivi. Usiache kutufuatilia. Unachukua simu yako kisha una download application yetu ya Global Publishers app, na unachukua simu yako kisha unaingia kwenye program ya App Store na Play Store. Na hii ni kwa wale wote mnaotumia simu za iOS pamoja na simu za Android.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.